Oha oha oha. Bieze sana.
Mapoli ni mengi sana.
Ah, tupo hapa mzee.
Alitoa ni alitoa.
Mm? Tunanilia tunaliminya hapa.
Vipi?
Naona linagoma kuwaka hili mwanangu. Sijui ameliwangia.
Lichoma. Mishi ni gani lakini?
Ah, ni fresh hivyo hivyo mzee.
Kuna mtoto uko wapi?
Yule mtoto bwana anazingua kinoma. Mm.
Sasa mzigo mwingine.
Yule gani tena huyo mwanangu? Ah, ule tunaongea, si ndio? Nielekeze.
Lazima kwanza nilipue.
Uhakika
Huo
wenyewe.
wenyewe. Kuwa makini na mzigo. Yaani kuwa makini na mzigo. Yule dogo alileta mbishe kidogo tukamatwa na polisi.
Mm.
Kwa mzigo mwanangu ufi. Alafu kingine sasa naenda kuonana na bosi.
Mm.
Naenda kuonana na bosi. Na bosi mwenyewe.
Mm.
Ile dili basi ile wenyewe.
Mm. Sasa kutoka hapa kwa hiyo ndo tunaelekea hivyo, sio?
Yeye anaenda kumcheki bosi. Maelekezo kama yote lazima atoe.
Uhakika
Huo
wenyewe.
wenyewe. Kuwa makini na mzigo. Yaani kuwa makini na mzigo. Yule dogo alileta mbishe kidogo tukamatwa na polisi.
Mm.
Kwa mzigo mwanangu ufi. Alafu kingine sasa naenda kuonana na bosi.
Mm.
Naenda kuonana na bosi. Na bosi mwenyewe.
Mm.
Sasa sitaongea.
Haina noma. Wewe ni basi? Thank you friend.
Hizo hizo.
Haina noma bi.
Ndio bosi.
Nakusikiliza. Niambie.
Dili zileta kapakawa. Safi, na ule mzigo ulionikabidhi umeisha.
Safi sana.
Kwa hiyo tunachokisubiria sasa hivi ni kitu kizuri kabisa.
Ila nakuomba kuwa makini. Kuwa makini. Umeelewa?
Anakuelewa bosi wangu, nakuelewa vizuri sana.
Sasa kuna mzigo mpya umeingia, ila una masharti magumu sana. Sana. Kama unavyoelewa hizi biashara zetu, roho mbaya inahitajika.
Sahihi.
Kwa hiyo sasa nataka nikukabidhi huu mzigo, na kuanzia sasa hivi nitakupa kodi ni Falcon. Huu unaitwa Falcon. Huu mzigo unafika kwa mtu anaitwa Falcon.
Mimi nikuhakikishie kila kitu ulichonikabidhi na mzigo ule wote umeenda sahihi, na huu mzigo sasa hivi hautoharibika kabisa.
Nakuaminia unachokisema, ila naomba umakini.
Bosi, inabidi bosi, unaelewa kabisa mazingira, unajua kabisa.
Basi napenda sana kauli zako za kishujaa. Shika huu mzigo. Huu mzigo kama nilivyokuambia, kodi ni Falcon. Chonde chonde, huu mzigo ni wa pesa mingi sana. Kwa umakini unaohitajika ni wa hali ya juu, kwa sababu sasa hivi tuna uadui na watu wengi sana. Kwa kuwa makini sana.
Mimi nikuondoe tu wasiwasi,
Nafurahi kusikia hivyo. Safi sana.
usijali kabisa,
Kingine, kuwa makini na vijana unaowaleta, maana ndo wanaoharibu mbishe zetu. Kwa hiyo sasa huo mzigo naomba ufike kwa Falcon na uwe makini.
nitaitekeleza hiyo.
Kila tunachokifanya maadui zetu wanakipata kwa uharaka. Alafu sasa hivi yule aliyokuwa anakulinda hayupo, kafungwa, kakamatwa na jeshi la polisi.
Kwa hiyo tuko katika harakati za kumtoa, ila nachokusii kuwa makini mno, kuwa makini mno.
Oh, sijali bosi. Hiyo imeisha.
Akitoka yule tunaenda South, ila wewe utabaki hapo kwa ajili ya biashara zingine ziendelee kama kawa. Nadhani umenielewa. Na kuaminia kijana wangu wa kazi, wewe ndo jembe, wewe ndo namba mtaa. Umakini unahitajika. Basi mimi nikuache, mimi niondoke.
Oya boy, kuna kidapa hapo nakufuatilia kwa makini, sawa? Yuko nyuma yako hapo. Oho. Chaka.